Yaani mnaalika matatizo, mimi nawashangaa. Wewe Zitto utapambana na spika kweli? Naweza kukupiga marufuku kuongea humu mpaka miaka yako yote kaisha, na hakuna pa kwenda. Hakuna cha swali, hakuna cha nyongeza, hakuna cha kuongea chochote humu ndani ya bunge. Utanifanya nini? Pambana na kitu kingine, sio Ndugai.
Naam, ni Spika Job Ndugai huyo akizungumza. Tuchambue kidogo masuala haya ambayo yanatokea hivi sasa bungeni. Tumemwalika Hebron Mwakagenda, mchambuzi wa masuala ya jamii na siasa. Tumemsikia Spika Hebron.
Naam, naam.
Na mwisho hapo amesema kwamba anayo mamlaka hayo ya kumzuia mbunge asiongee maisha yake yote bungeni. Ukweli uko wapi? Anayo mamlaka hayo kweli?
Kwa mujibu wa kanuni ambazo nimezipitia zinaonyesha kwamba hana mamlaka spika kumzuia mtu kusema muda wote. Anaweza akampa adhabu. Zipo adhabu mbalimbali ambazo zimeainishwa, lakini hiyo ya kumzuia mbunge, hata ile ya kumzuia mwaka mzima, kuna wengine wamepewa ya adhabu ya kuja kipindi kingine, yani baada ya mwaka mmoja, na yenyewe haiko kwenye kanuni. Naam.
Kwa hiyo hiki alichokisema ni jazba tu au
Ya, nikimwangalia spika anaonekana amekasirika sana. Lakini tunachotaka kumshauri ni kwamba huwezi ukazuia watu kuwa na maoni juu yako. Kila mtu ana maoni, hata mimi nina maoni juu yako Charles. Kwa hiyo utanizuia vipi? Ni mimi, ni maoni yangu ninavyokuona wewe. Kwa hiyo hilo spika asigombane na, alafu anatumia muda mwingi wa bunge kuzungumzia mambo ambayo hayazalishi, hayana tija kwa taifa, kujibizana na mbunge mmoja mmoja.
Ingekuwa wewe ungekaa kimya kwamba unaona wabunge wanakuandika.
Chukua hatua, lakini sasa kumbuka amezungumza jana, leo tena amerudia na inaonyesha amekereka sana. Kwa hiyo sasa, na kwa sababu bunge lenyewe lina vijana wengi, wanaweza akimaliza Zitto akaja mwingine kijana. Kwa hiyo utajibizana naye, utajibizana nao au utawafukuza wote na hivi. Kwa hiyo mimi nadhani spika kwa sababu yeye ni mzoefu na ni mtu mzima, wengine walitakiwa, mimi nilikuwa naona maspika wengine waliomtangulia yeye, wengine walikuwa wanaongea nao tu, wanashauriana nao, wanawaonya kama vijana wao, basi yanaisha.
Hebron, wako wanatafsiri kwamba spika kauli zake hizi ni za vitisho, na wako wengine wanaosema kwamba anajaribu kuwaweka sawa wabunge. Wewe katika haya mawili unasimamia wapi?
Ya, sasa vitisho inawezekana ni vitisho kwa sababu utakumbuka walipokuwa na Mheshimiwa Rais, Rais alisema wewe wadhibiti huko bungeni, mimi nitadhibiti huku nje. Sasa watu wengi wameona hiyo kwamba labda ndio utekelezaji umeshaanza wa kuwadhibiti wabunge bungeni, alafu wakitoka nje ya bunge Mheshimiwa Rais labda na mapolisi na nini ndio watawashughulikia.
Huku kutunishiana misuli kati ya spika na wabunge ndani ya bunge na vile vile kwenye mitandao kunaleta tija gani kwa umma?
Hakuna tija. Mimi nadhani kwamba ukishapewa nafasi ya uongozi lazima uonyeshe uongozi, kwa sababu Ndugai ni mtu mzima na ni mzoefu. Alikuwa naibu spika, sasa amekuwa spika. Kwa hiyo anatakiwa aonyeshe kwa vitendo kwamba yeye ni kiongozi, na hawa wengine ni wabunge na wengine ni watoto wake. Kama Zitto ni kijana wake, ni mdogo wake, ni mtoto wake kabisa. Kwa hiyo wengine tuliangalia kwa mfano Mheshimiwa Sitta alikuwa anafundisha, anakaa naye, anajadiliana naye kwamba kuna shida gani kama mtoto wako. Kwa hiyo spika nadhani angetakiwa kudemonstrate hiyo, kuonyesha hiyo kwamba yeye ni kiongozi wa bunge.
Hebron, umeegemea zaidi kama spika hatendi vyema zaidi. Hawa wabunge nao unawatazama vipi ambao wameendelea kubishana tu na spika?
Mimi sina tatizo. Mimi nasema kama mtu amekosea, kanuni zipo za bunge ambazo zinawaongoza. Kwa hiyo spika kutumia muda mwingi kujibizana na mbunge ambaye hachoki, umemwona anajibizana, anajibizana, anajibizana. Sasa kesho tena atazungumza tena. Kwa hiyo mimi ninaona kwamba kiongozi yeye aonyeshe uongozi. Huyo ambaye ni mkaidi, kama ni mkaidi basi aende kwenye kamati inayohusika ili apewe adhabu zinazostahili.
Tunakushukuru sana Hebron Mwakagenda, mchambuzi wa masuala ya jamii na siasa, kwa kuja na kuzungumza nasi.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Asante.